Ni simanzi kwa wenyeji wa kijiji cha Mapea, kata ya Magugu, wilaya ya Babati Vijijini, mkoa huu wa Manyara. Mtazamaji, nyuma yangu unachoshuhudia ni umati wa wananchi waliojitokeza katika eneo hili, likiwa ni shamba la miwa, shamba la mwekezaji, mahali ambako umekutwa mwili wa mtoto wa chekechea akiwa ameuawa, ametenganishwa kichwa na kiwiliwili. Revival FM tumefika eneo la tukio na hiki ndicho ambacho anaeleza baba mzazi wa marehemu.
Mimi naitwa Petro Muhozi, mkazi wa kijiji cha Mapea, mtaa wa Kinyume. Mtoto aliondoka asubuhi kwenda shuleni, tulimwandaa akaondoka asubuhi kwenda kuelekea shuleni, na baada ya kumaliza masomo yake mchana akawa amerudi na wenzake kuelekea kuja nyumbani. Walipofika mazingira ya hapo kwa mwekezaji kwenye mianzi, hapo kwenye mianzi karibu na daraja, kwa kuna bwana fulani akawa amekutana naye, hatumtambui. Akawa na watoto wenzake. Wale watoto akawadanganya, akaambia twendeni kawachumie mazambarau mpeleke nyumbani. Wakawa wameongozana moja kwa moja pembeni ya korongo, pembeni ya miwa, kufika korongoni kwenye kuvuka sasa, kwenye kuvuka upande huu kulikatiza korongo. Wale watoto wakasema sisi hatuendi huko. Akawa amembeba huyu mgongoni, ambaye ni huyu wa kwangu. Ambeba mgongoni. Akaambia twende nikakuchumia mazambarau yapeleke nyumbani, nitakupeleka mpaka nyumbani. Akawa amekubali yule binti, akawa amembeba mgongoni, akavuka naye maji, wale wengine akawa wamerudi. Walipofika maeneo ya nyumbani, kuna mama mmoja pale jirani, ndio nyumba ya kwanza mtoto wake watoto wake mahali wanakofikia. Kuna wengine wanapitiliza, kuna na huyo kwangu alikuwa aje nyumbani, ndio wanafuatana pamoja. Akamuuliza wenze, nani mbona mmechelewa leo mpaka saa hizi mlikuwa wapi? Akasema halafu mwenzenu yuko wapi? Mwenzetu kuna yuko baba amemchukua, amembeba mgongoni, amemvusha maji kule kwa Odeda, anaenda naye huko ng'ambo. Wapi? Sijui, hatujui sasa huko anakompeleka, anasema sijui anaenda kumchumia mazambarau. Basi mimi nikawa nimepigiwa simu nikiwa nyumbani. Bwana, binti yako kuna mtu amembeba, hatumuelewi ni nani. Watoto ndio wanavyosema. Anasema anaenda kumchumia mazambarau wapi? Nani pale darajani kwa Odedra. Nikaondoka mimi pale, nikamwambia mwanamke, mimi mtoto naambiwa sijui kachukuliwa na nani, ngoja niende. Haya haya. Nikawa nimewaambia vijana pale, tukatoka na vijana tukaja moja kwa moja mpaka tukamchukua mtoto wa mama Irene.
Miongoni mwa watoto ambao walikuwa na
Sasa yule ndio msemaji mzuri. Tukamchukua yule ndio tukaja naye moja kwa moja mpaka darajani. Akasema ni kwa hapa darajani. Tukapita pembeni ya miwa. Moja kwa moja katuleta mpaka mahali ambapo walipovuka. Ni mbali, hatua ni mbali kutokea pale darajani kuja mpaka mahali walikovuka ni eneo moja mbali, alafu ni pori. Fuata moja kwa moja pembeni ya miwa, amevuka bloku. Kuna mahali alimshusha mtoto. Si mvua imenyesha, kuna matope matope. Hakuvaa malapa mtoto, ameshikilia mkononi, inawezekana hivyo kwa ajili ya matope. Nyayo ya mtoto tukawa tumeona. Ametembea kama hatua 5, hatua 10 mtoto akawa amembeba. Kwa sababu hakuna nyayo ya kuendelea ya mtoto, nyayo inayobaki ya mtu mmoja. Tukafuata ile nyayo kweli mpaka eneo la tukio, tukakuta pale kuna sehemu ilikuwa ana kipande cha mua, amemchongea mua, akala mua.
mtoto akala
Akala mua. Amekula naona ni kidogo, maana yale maganda ni yako kidogo. Na kipande kidogo sana cha gazeti naona alisokota. Sonyo. Kama ni sonyo, kama ni kitu kingine hatuelewi, lakini kipande cha gazeti inaonekana alisokota, maana yake walikaa. Na hapo punde alifanya shughuli yake na damu nyingi na mfupa, kipande cha mfupa tulikikuta pale.
kipande cha kiungo gani ya mwili?
Inawezekana ni ya mkono, kwa sababu mkono umekatwa mpaka umebakia kidogo katika.
Mmekuta kwenye mwili wa mtoto sehemu gani ambayo imeathirika hasa zaidi?
Sehemu ile asirika, shingo imegawanyishwa na mwili, haipo yote mahali pamoja. Kichwa iko peke yake na mwili uko peke yake. Na hapa sehemu ya mkono amekata huu mkono mpaka umebakia kidogo kukatika. Sasa ule mfupa unaonekana sio wa hapa, ule mfupa ni wa sehemu hii hapa. Kwa sababu unachenga una nani.
Na kwenye mkono.
Kwa sababu
Na haya matukio yote yametokea ni saa ngapi? Mtoto alikuwa anarudi shuleni kutokea shuleni kwenda nyumbani ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
majira saa 6.
Mchana.
Kwa hiyo kumfikisha mpaka huku ina maana ni saa 7. Tukio limefanyika saa 7 ya mchana.
Majina ya mtoto anaitwa nani na umri wake,
Majina ya
Darasa la ngapi?
darasa la ngapi, shule gani?
mtoto anaitwa Maria Chacha. Mtoto ni wa kumlea mimi. Maria Chacha, na Ana miaka 7. Anasomea shule ya msingi Mapea, yuko chekechea.
Kwenye familia yako pengine unaishi na watoto wangapi na huyu aliko ni wangapi kwenye familia?
Kwenye familia ya kwangu iko shuleni. Huyu mwanamke nimeishi naye naona na miezi naye miwili. Sina naye muda mrefu.
Na kwenye hapo nyumbani sasa hivi
Hapo nyumbani ilikuwa tuko na yeye tu, na yeye na watoto wake wawili. Mmoja na miaka 2, mmoja ndio huyu ana miaka 7.
Na kutokea kwa hili tukio, kuna hali yoyote lingine kama mzazi unaweza ukafikiria kwamba ndio labda inaweza kuwa chanzo cha hiki, kwa sababu mazingira mengine unakuta kuna migogoro kwenye jamii na haya mambo yanapelekea matukio kama haya ya kinyama na kikatili?
Nilipowaza hivyo haiji kichwani. Kwa sababu gani? Alikotoka ni mbali. Huyu binti hana wazazi, na mimi
ambaye ni mke wako.
hana wazazi huko alikotoka, na kule alikotoka alikuwa ameshatengana na mume wake muda mrefu. Kwa hiyo sio rahisi, na kwanza hajui mahali alipo, labda na wenyewe walikuwa wameshatengana muda mrefu na yuko anaishi peke yake. Kwa hiyo sio rahisi tukio kama hili. Kwanza huyo labda mtu wa kule aje afanye huko, kutoka Nyamongo kule kuja huko Musoma kule ni mbali sana kusema kweli. Mtu hawezi kuja kufanya tukio kama hili. Wao ni watu tu wa humu humu ambao wanaishi maisha ya kinyama.
Wakati asubuhi mtoto anatoka anaenda shuleni, ulikuwepo nyumbani?
Ndio.
Alikuwa anasemaje wakati anaaga anaenda shuleni? Maneno yake ya mwisho.
Huwaga kabisa mara kwa mara anapoamka asubuhi, anapoondoka kwenda shuleni, anasema baba, mimi naenda shuleni, kwa heri. Na aliniomba hela penseli, nikawa nimempa shilingi 200. Kaambia kanunue penseli, lakini urudi na hiyo penseli. Ile juzi si nilikupa shilingi 200 ukaenda ukapoteza, na leo tena ukapoteze. Akanambia sawa, nitarudi na penseli. Asubuhi. Akanambia mimi naenda, kwa heri. Nikamwambia sawa. Na kila siku anapoondoka anasema kwa heri. Nikasema sio unasema kwa heri, sema mimi naenda shuleni. Unaniaga namna hiyo kwa sababu gani? Nikasema labda kwa sababu ni Kiswahili cha kule. Na muelekeza elekeza. Na ana heshima, asubuhi lazima aamke kuja, anapiga chumbani kwetu hodi, anatuamsha, anatuamkia, anakwenda ananawa uso na anarudi pale, ana saa ingine chai hanywi, anachukua mandazi, anaondoka zake, anaenda shuleni.
Poleni sana.
Asante.
Na kumalizia, au watoto wenzake pengine kuna vitu vingine walikuwa wanazungumza nje ya hivi ambavyo alikwambia kwamba wakati wako na huyo mtu anayedhaniwa kufanya kitu tukio.
Wenyewe wanasema, wenyewe waliposema tu walisema tunataka tukawachumia mazambarau. Kwa hiyo walipofika eneo la Korongo wakasema sisi hatuwezi kuvuka maji, sisi hatuendi huko. Akasema wewe twende, mimi nitaenda kukuchumia mazambarau. Akasema kwanza hatukujui. Huyu akasema mimi namfahamu huyu mtu, anakuja mpaka nyumbani kununua.
Marehemu akasema.
Kwa sababu pale nyumbani kuna kibanda. Watu wanaokuja kuchukua vitu si wengi. Sasa huwezi kuwatambua wote. Kwa hiyo anasema anamfahamu. Waga anakujaga nyumbani anatununulia hata pipi. Unaona? Sasa akawa kwa kweli akawa amemfuata. Akaona tu acha nikachukua hayo mazambarau.
Kwa kauli hiyo ya marehemu, manake huyu mtu si wa mbali, ni mtu ambaye amekuja mara kwa mara dukani.
Ni mtu ambaye anayekuja mara kwa mara na inaonyesha hatujamfahamu kabisa.
Lakini nyie kama jamii bado hamjamfahamu.
Wale wengine wanasema hatumjui, wale watoto ukiwauliza. Hata huyu msemaji, huyu mtoto ambaye aliyetuongoza vizuri hamjui. Anasema hajawahi kumuona. Anasema amevaa singlet na kaptura chafu chafu tu.
Pigiwa simu kwenye muda saa 8 hivi na kitu hivi, nimepigiwa simu na mkazi mmoja wa Kinyume kwamba kuna watoto wetu walitoka shuleni, mmoja akafika pale, kuna korongo pale kwa mwekezaji Odedra. Mtu mmoja akajitokeza, watoto walikuwepo 8, akawaambia kwamba twendeni huku nikawachumie madhambarau. Watoto waliposimama, basi yeye akawa amemchukua mtoto mmoja akaondoka nayo. Watoto akatoka hapo paka nyumbani, wakaenda kutoa taarifa kwa wazazi wao, mwenzetu amechukuliwa na mtu mmoja alitudanganya kwamba ataenda kutuchumia madhambarau, ameelekea hivi kwenye miwa. Wazazi wakaamka na majirani wakaenda nao na hao watoto paka kwenye tukio, wakaonyesha ilikuwa ni hapa, alielekezwa huku. Basi hapo sasa mimi ndio nikapigiwa simu kama mwenyekiti wa kijiji, nikachukua hatua kuja kwenye eneo la tukio, nikaonyeshwa, nikapiga simu kwa wenye viti wenzangu, wenye viti wa vitongoji pamoja na mtendaji. Basi hiyo taarifa nilipoona inaendelea kutatanisha, nikapiga simu polisi. Kweli polisi wakaja paka hapa, kabla hawajafika polisi, kwa sababu tulisambaa.
Nikapigiwa simu, mwenyekiti, mtoto amepatikana lakini hayuko hai, kuna damu hii hapa, mtoto inaonekana ameuawa, amemtupia kwenye maji. Mko wapi? Wakanionyesha, wakasema ile kona. Na mimi tunajitahidi sana kuyafuatilia na kukaa vikao na kuulizana tatizo ni nini ndani ya kijiji, na wananchi tunashirikiana kwa pamoja, lakini kwa kweli ufumbuzi wake ni mgumu. Hata viongozi wa dini tunashirikiana nao, wanafanya maombi. Pia tunajitahidi kama serikali kufuatilia wananchi. Nilishawaambia hawa wanayefanya matukio haiwezekani watu kutoka mbali, itaweza kuwa ni miongoni wa wananchi, watu ambaye si sawa, wakishirikiana labda na watu watoka mbali. Kwa kweli inasononesha na wananchi wana hasira. Kwa kweli wananchi walipokuwepo hapa walichukia, walisema endapo hata kama angeonekana itaweza kuwa na yeye ikawa lake, kwa sababu wananchi walishikwa hasira sana. Kitendo kama hichi, kumfanyia ukatili mtoto mdogo kiasi hichi asiye na kosa, tena mtoto wa chekechea, amefanya kosa gani?
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo akisema uchunguzi unaendelea.
Ninazo, lakini kwa sababu ni zimetokea bado naendelea kuzifuatilia. Nadhani kesho tutakuwa tumeshapata picha kamili. Kwa tukio hilo ni kweli tukio hilo limetokea na tunaendelea na uchunguzi. Mtoto kweli ametenganishwa, ni kijiji cha Mapea, kipo kata ya Magugu. Hao walikuwa wakitoka shule na wenzake watoto wa chekechea kama watoto 6 hivi. Sasa mmoja akawa amerubuniwa, ndio akawa amechukuliwa na mtuhumiwa ambaye bado hajafahamika mpaka sasa hivi tunaendelea kutafuta. Wananchi kwanza ni kupinga ukatili, kwa sababu huo ni ukatili. Ukatili wa watoto ni kitendo cha kikatili, lakini wananchi wakati polisi unaendelea jitihada za kutafuta watuhumiwa, basi nawe kama wana taarifa zozote basi waweze kutupa, tushirikiane nao, kwa sababu hii vita ni ya pamoja. Jeshi la polisi na wananchi tukishirikiana kwa pamoja tutashinda. Kwa hiyo swala ni ushirikiano ili kuweza kukamata watuhumiwa, lakini kukomesha hivi vitendo vya ukatili, kwa sababu masuala ya kiukatili ni swala mtambuka, yanahitaji ushirikiano wa wadau mbalimbali katika mapambano hayo, kwa sababu huu ni ukatili, ukatili wa kinyama. Kwa hiyo inabidi ushirikiano wa dhati, jeshi la polisi na wadau mbalimbali, viongozi wa dini, lakini na watu mbalimbali, lazima tushikane kwa pamoja kuweza kukabiliana na matukio ya namna hii.